Wafanyabiashara wote tuanze na wale wadogo ambao kama sio jua inawahangaisha ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza ni CRB. Ama namna gani? Hawa wafanyabiashara wote hawa wadogo, kwanza tuwapatie mahali pazuri pa kufanya biashara vile mama alisema. Tuwapangie sheria ambayo itahalalisha biashara yao, wasisumbuliwe na askari, na tupange vile tutakuwa na hazina maalum ambayo watu watapata pesa ya kuinua biashara zao bila ya kwenda kwa Shylock mahali unalipishwa 10% per day ama Fuliza unayolipa 6% per day. Tuhakikisha kwamba kuna mahali watu wanaweza kupata pesa ya kuinua hizo biashara, na tumesema tunaweka pesa vile tunaweka pesa ya CDF 120, 130 million shillings every year. Tutaweka pia shilingi milioni 120, 130 kila mwaka ya kila constituency pale chini ya kupatia hawa wafanyabiashara pesa. Vile mama alisema, badala ya kupatiana 2,000, 3, 10, mtu apatie 50,000, apatiwe 100,000, biashara iinuke. Na hakuna mtu anataka pesa ya bure, si namna hiyo? Bora ni reasonable. Either unarudisha hiyo pesa ama unarudisha na 1, 2, 3% inatosha. Lakini hii ya 1000% every year haiwezekani. Ndio watu wengi wameingizwa kwa CRB. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na Kenya hii watu ambao wameingizwa kwa CRB ni karibu watu milioni 14. We must deal with the financial system so that it makes credit available to even small people. Rais ameanza jana, amesema kwanza hawa watu wa CRB wote chini ya milioni 5 wangojee mpaka next year. Na hiyo next year August ndio mimi sasa nitakuwa nimefika, nitakuja kusort out. Tunabadilisha agenda ya Kenya. Agenda haitakuwa tena ya viongozi, mamlaka, vyeo. Hapana. Agenda inakuwa ya mwananchi mdogo, watoto wake vile atapata kazi, vile biashara yake itainuka, vile tutaondoa mashailok na wakora wengine ambao wanawanyang'anya mali yenu. Sisi wote hapa ni wazazi, si ni kweli? Tuko na watoto wamemaliza form 4, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hawana ajira. Kazi ya kwanza ya serikali, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tupanue miradi, mipango ya serikali itakayotupatia nafasi za kazi za vijana wetu wafanye kazi. Kwa sababu tukifanya watoto wetu wafanye kazi, tutaondoa kwa mambo ya madawa, tutaondoa kwa mambo ya uhalifu, watajisimamia, watakuwa responsible na vile vile watalipa ushuru, tuweze kujenga Kenya hii pamoja. Tunakubaliana ya kwamba ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba watoto wa Kenya, vijana milioni 4 wanapata nafasi ya kwanza kupatiwa ajira kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Sisi tunasema ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four, hawa watu wengine wote wa kitendawili na hawa wengine wa ria hawawezi kuelewa vile hiyo mpango itaenda mbele. Ni sisi ndio tumetengeneza hiyo mpango na ndio sisi ndio tutapeleka mbele. Na ndio mlisikia jana nikimwambia rais, sisi ndio tunajua vile hii kitu itaenda mbele.